Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Karibuni wafuatiliaji wapenzi wa darasa hili la fiqhi muamalat, fiqhi ya maingiliano. Takumbuka tuko kwenye mlango wa ndoa. Tulizungumza kwenye somo la mwisho haki za wanandoa, unyumba kwa ujumla. Tumepata maswali mengi sana kuhusiana na ndoa muta, na tukasema kwamba hiyo ilikuwa ni miongoni mwa masomo pia, lakini kwa sababu ya hayo maswali, maanake yameuliza namna mbalimbali. Mimi ilikuwa kazi yangu hapa ni kueleza tu ndoa muta iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lakini kuna watu wameuliza sijui wanataka uhalali wake, mbona wengine wanaipinga na kadhalika. Kwa hivyo nitaleta utangulizi, imebidi nilete utangulizi, na utangulizi wenyewe itabidi nihamie kwenye aya. Kwa hiyo darasa yetu ya leo itakuwa na mfano wa darasa ya tafsiri, lakini bado ni fiqh. Vile vile kabla hatujaanza, wapenzi wafuatiliaji, ningependa kutanabahisha tena. Nimekuwa nikipokea maswali mengi ambayo hayana uhusiano na somo langu. Ni maswali muhimu kweli, yanataka kujibiwa, maswali ya fiqhi, lakini sasa mimi naona nikiyabeba yote hayo nitalemewa kabisa, au nimeshalemewa. Na tulishasema kwamba tunaomba maswali yawe yanahusiana na somo. Nafikiri watayarishaji wa vipindi hivi watafanya mpango, kwa sababu shekhe si mimi peke yangu tena, wala mimi si miongoni mwa wale mashekhe wakubwa. Wako mashekhe wakubwa wanaweza wakayafafanua zaidi. Mimi ni ile mwenye chongo mbele ya vipofu, wale wanafunzi wangu, vipofu wale wanafunzi wangu. Mnajua darasa hizi hasa zilikuwa zinawalenga wanafunzi wangu, lakini tukasema kwamba wengine pia wafaidike. Kwa hivyo wapatikane mashekhe wengine nao pengine wakae tu kujibu hayo maswali mbalimbali. Mimi nitakuwa ninajibu yale maswali ambayo yanaendana na hiki kipindi. Kwa hivyo yameulizwa maswali mengi sana. Sasa tuiangalie aya ya muta ambayo inapatikana katika Suratun Nisa aya ya 24, mwanzo mwanzo kabisa mwa juzuu ya 5. Mtakumbuka kwamba Suratun Nisa huwa inaeleza mambo mengi ya hukumu za ndoa na wanawake kwa ujumla. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha, wale ambao mmestarehe nao katika wao, basi wapeni mahari yao yaliyo lazima. Kipande hiki cha aya ndicho kinahusu ndoa ya muta au ndoa ya muda, ambayo ingawa tutakuja ielezea kwa urefu baadaye, lakini kwa ufupi ni kuelewana mwanamume na mwanamke kuoana kwa muda fulani. Ukiisha muda huo, ndoa nayo imeisha, haina haja ya talaka. Ni kama ndoa ya kawaida katika mahari, watoto na kadhalika. Isipokuwa kwenye ndoa hii hakuna ulazima wa kulala siku sawa kwa aliye na zaidi ya mke mmoja, wala ulazima wa matunzo ya mke, lakini mtoto ni lazima atunzwe na baba. Ufafanuzi wake inshallah utakuja kwenye maelezo yatakayokuja baada ya hapa.
Kumekuwa na kutofautiana kukubwa baina ya Suni na Shia katika ndoa hii. Mwenye tafsiri Al-Amthal ana maelezo mengi katika tafsiri ya aya hii, tutayafupiliza kama ifuatavyo. Anasema kwa kuwa suala hili ni miongoni mwa utafiti ulio muhimu sana kitafsiri, kifikihi na kijamii, ni wajibu kulidurusu jambo hili katika nyanja zifuatazo. Anasema mwenye Al-Amthal. Kwanza, tamko la aya, neno hili istamta'tum linamaanisha ndoa ya muda au mutaa, kwa vile ni tamko hili hili lililotumika mara kadhaa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na matamshi ya maswahaba. Maneno haya yako katika Kanzul Urfan, tafsiri Majma'ul Bayan, tafsiri Nur Thaqalain wal Burhan na Al-Ghadir juzu ya 6. Pili, kama neno hili halitakuwa na maana tuliyoyataja, basi itabidi iwe kama mkistarehe na wake wa ndoa ya daima, basi muwape mahari. Kama tukilitoa kwenye maana nyingine, nasema mwenye Al-Amthal, basi maana itakayobaki ni kwamba kama tukitaka kustarehe na wake zetu tuwape mahari, na inajulikana wazi kuwa mahari hayana sharti hili. Kauli mashuhuri kwa wanafiqhi ni kuwa mtu akioa tu basi atoe mahari yote au nusu yake au chini yake, na kama ikitokea talaka kabla ya kumwingilia atarudisha mahari nusu yake. Kwa hivyo kumuingilia, kustarehe na mwanamke sio sharti la mahari. Tatu, maswahaba wakubwa na tabi'in waliofuatia maswahaba kama vile Ibn Abbas, mfasiri mkubwa kabisa, Abi Ka'ab, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Imran bin al-Husayn, Sa'id bin Jubair, Mujahid, Qatada, Asadi. Kundi kubwa la wafasiri wa Ahli Sunna na wafasiri wa Ahlul Bait wameifahamu kwa maana ya ndoa ya muda. Yaani hao maswahaba na kundi kubwa la wafasiri wa Kisuni na Kishia wamefahamu aya hii kwa maana ya ndoa ya muda, kiasi ambacho Al-Fakhr Razi Msuni, pamoja na shaka zake nyingi katika kadhia linalohusiana na Shia na itikadi zao, amesema baada ya utafiti mrefu, akasema sisi hatuna mzozo na kuwa inajulisha hivyo, isipokuwa tunasema imefutwa. Jambo la nne, katika kile kifungu cha kwanza mwenye tafsiri ya Amthal anasema wameafikiana maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, ambao ndio wajuzi kuliko watu wengine katika siri ya wahi, kwamba aya hii inakusudia ndoa ya muda. Zimepokewa hadithi kadhaa kuhusiana na hilo. Naam, wafuatiliaji wapendwa, hilo ni suala la mwanzo alilolisema mwenye tafsiri al-Amthal la kuangalia. Swala la pili la kuangalia ni hili: je, ndoa ya muda ilifutwa hukumu yake? Yani ni mansukh. Wameafikiana Waislamu wote kuwa ndoa hii ilikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nao walikuwa wakiitumia. Dalili ya hilo ni ile ibara mashuhuri ya Khalifa Umar bin al-Khattab aliposema, mutaa mbili zilikuwa wakati wa Mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ninazikataza, mutaa ya wanawake na mutaa ya hija. Maelezo haya yako katika vitabu vingi vya Kishia na Kisuni. Vya Kisuni ni kama vile Kanzul Urfan juzu ya pili ukurasa 158, tafsiri ya Qurtubi, Tabari, na katika Sunanul Kubra ya Baihaqi juzu ya pili mlango wa ndoa, na vitabu vingi vinginevyo, kwamba Khalifa Alikataza hii ndoa. Zaidi ya hayo, hadithi za kufuta hukumu hii zimegongana sana, yani kiasi ya kwamba zimefikia ile hali ya kwamba hazina mashiko. Kuna zile zinazosema kuwa Mtume mwenyewe ndiye aliyeifuta hukumu hii, kwa hiyo iwe sunna imefuta hukumu ya Qur'ani, yani hadithi ifute hukumu ya Qur'ani. Nyingine wakaka katika sura ya Talaq ile aya ya kwanza, ambapo kamwe haina uhusiano na suala hili, kwani hakuna talaka katika ndoa ya muda isipokuwa ni kwa kuisha au kukatizwa muda wa ndoa. Kwa hiyo basi uhakiki ni kuwa ndoa hii ilikuweko, mashaka ni kuwa ilifutwa au haikufutwa, na kwamba kauli ya Umar inathibitisha kutofutwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha ieleweke kuwa ni Mtume pekee ndiye anayeweza kufuta hukumu, na kwamba mlango wa kufuta ulifungwa baada ya kufa nabii. La kushangaza zaidi ni jinsi ulama wa Kisuni walivyolichukulia swala hili na wakachukulia aya zinazofungamana na ndoa kama vile katika sura ya 23 aya 6 kuwa zimefuta hukumu ya muta, kana kwamba hiyo sio ndoa. Jambo la pili, wapendwa wafuatiliaji wa darasa hizi, ni ndoa. Anasema jambo la tatu, afwan, ndoa ya muda ni dharura ya kijamii, anasema mwenye Al-Amthal. Matamanio ya mtu yakiwa hayakushibishwa kwa njia sahihi, atatafuta njia potofu. Ndoa ya muda, katika suala la tatu alilosema mwenye tafsiri Al-Amthal kuwa kuliangalia ni kwamba ndoa ya muda ni dharura ya kijamii, kwa sababu matamanio ya mtu yakiwa hayakushibishwa kwa njia sahihi, atatafuta njia potofu. Anaendelea kusema mwenye Amthal, hatuwezi kukana kuwa matamanio ya kijinsia ni mojawapo ya matamanio yenye nguvu sana, kiasi ambacho baadhi ya watafiti wa mambo ya nafsi wameyazingatia kuwa ndio asili ya matamanio yote. Sasa hebu tujiulize, anasema mwenye Al-Amthal, inawezekana akawekwa aliye tayari kuoa lakini hali haimruhusu, pengine kwa sababu ya masomo na kadhalika, au aliyeko katika safari ndefu. Hali hizo kwa hivi sasa ni nyingi sana. Sasa huyu afanyeje? Awe mtawa au tumpe uhuru kufanya atakavyo, atembee na yoyote tu? Jambo la nne la kuangalia, anasema mwenye Amthal, tuhuma za muta, kuna wanaoituhumu ndoa kama ifuatavyo. Kwanza wanasema kuna tofauti gani kati ya zina na ndoa ya muta? Si zote ni kubadilishana mwili kwa pesa, kwa tofauti ya tamko dogo tu. Yaani wanaotuhumu wanasema hii si ni zina tu, unampa mwanamke pesa kwa muda fulani. Anajibu mwenye Amthal anasema wanaosema maneno haya wanajitia hamnazo, kana kwamba hawajui kabisa ufahamu wa ndoa ya muta na uhakika wake, kwa sababu ndoa ya muta sio ibara ya matamko mawili tu, bali ni mtazamo wa ndoa ya daima, kwamba mwanamke anakuwa katika kifungu cha ndoa katika muda ule wa muta, kisha muda ukiisha ni lazima akae eda, na kwamba hawezi kuolewa na mwanamume mwingine, hawezi kuolewa na mwanamume mwingine mpaka uishe muda wa eda, hata kama alikuwa akitumia nyenzo za kuzuia mimba, ni lazima akae eda kwa heshima kama ile ile ya ndoa ya daima. Pia mtoto atakayepatikana katika ndoa hii ni kama mtoto wa ndoa ya kawaida katika mambo yote, malezi, urithi na kadhalika. Ndiyo, ziko tofauti Baina ya ndoa daima na ya muda, kama vile kutolazimika matunzo na kutorithiana baina ya mke na mume, lakini tofauti hizi haziwezi kuifanya ndoa hii iwe ni zina. Pili, baadhi ya watu wanaitumia vibaya ndoa hii na kufanya maovu chini ya mwavuli wa ndoa hii, kiasi ambacho wenye heshima zao wanakataa kuifanya ndoa hii. Naam, hapa nafikiri tulipaangalie vizuri. Baadhi ya watu wanaitumia vibaya ndoa hii na kufanya maovu chini ya mwavuli wa ndoa hii. Jambo hili mimi binafsi nimekuwa nikilisema sana, hasa kwa mubalighina ambao wanakuwa ni mfano, kwamba ni lazima wachunge heshima. Si kwa maana kwamba kila linalohalalishwa basi unaweza kulifanya wakati wowote na katika hali yoyote. Nimekuwa nikitoa mfano, kwa mfano mtu mwanamume, uchi wa mwanamume ni tupu mbili tu. Kwa maana hiyo unaweza ukavaa bukta au ukavaa boxer na vesti yako ukatembea. Lakini je, mashekhe, walimu, unaweza ukavaa hivyo? Unaona kana kwamba ni haramu. Sasa ni halali, lakini si jambo kwamba ni jambo limeharamishwa, ni halali. Kwa hiyo sio kila halali kwamba uifanye vile unavyotaka. Kuna mipaka yake na hikma zake. Hiyo ni nyongeza yangu. Na hapo ndio ilikuwa mwisho wa mwenye tafsiri Al-Amthal. Kuna mwenye tafsiri Al-Kashif pia naye amelifafanua swala hili akiwanukuu ulama kadha wa Kisuni. Kwa ufupi anasema makusudio ya kauli hii ya ndoa ya muta wameafikiana kuwa ilikuwa halali mwanzo wa Uislamu na kwamba imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas riwaya tatu kuhusiana nayo. Kwa hiyo nimerefusha, ndugu wafuatiliaji, nimerefusha maelezo zaidi katika aya hii, sio kwa kuishabikia hii ndoa, isipokuwa ni kujaribu kuondoa zile tuhuma kuwa wanaofanya ndoa hii ni wazinifu na kwamba eti hili ni doa la Shia. Zaidi ya hayo, wanaosema kuwa muta ni haramu wanakubaliana nayo kwa namna nyingine. Yaani kwa upande wa ndugu zetu wa Kisuni wanasema ni haramu, lakini kwa namna fulani ni kama wanaifanya. Kwa mfano, kuna aina mbili za ndoa. Ya kwanza inaitwa ndoa ya hadaa, yaani unanuia moyoni kuwa wewe unamuoa mwanamke kwa muda fulani, kisha utampa talaka kwa sharti yeye asijue, ujue wewe mume tu kwamba unamuoa huyu pengine kwa mwezi mmoja tu, alafu baadaye utampa talaka. Na haya nimeyashuhudia mwenyewe katika baadhi ya miji hii ya Afrika Mashariki. Baadhi ya watu wanaenda kwenye miji mingine na kufanya kazi kwa muda mahali fulani, wanakuwa kama ago, kisha wanawaoa wasichana wadogo, wakishamaliza wanawatupa pale pale na kwenda zao. Sasa sijui ni lipi bora baina ya kujua kuwa mke anaolewa kwa muda tu muta, aangalie yeye mwenyewe kama yuko tayari kwa ndoa hiyo, na ile ya kumdanganya akijua ndio maisha yake hayo, kumbe wewe unamdanganya. Tena maulama wa Kisuni wanaita hivyo hivyo ndoa ya hadaa, yani ndoa ya kudanganya. Ya pili, ndoa ya pili wanayotumia maulama wa Kisuni ni ile inayoitwa misiari. Huku kwetu labda tunaweza kuita ndoa ya siri au nyumba ndogo, ambayo ni kusamehe mke baadhi ya haki zake kama vile ilivyo katika muta, kama vile matunzo, kulala sawa na kadhalika. Wahakiki wa Kisuni wamesema ndoa hii imesaidia sana katika matatizo mane: kuwaokoa watalikiwa na wajane ambao ni wengi. Pili, wanawake wengi walio katika ndoa hawapendi ndoa ya mitaala, yani ndoa ya wake wengi. Wengine wameolewa lakini hawataki mwenzao aje. Tatu, kutosheleza mahitaji ya wanaume wanaojistahi kupata starehe halali.
Nne, kushindwa baadhi ya wanaume kubeba majukumu ya nyumba. Ndoa hii imeenea sana katika nchi za Kiarabu. Huku kwetu wanaifanya wale wenye ujuzi nayo, na wale wasioijua wanaishia kwenye mpango wa kando au mchepuko. Imamu Ali mwenye tafsiri Al-Kashif anamnukuu Imamu Ali anasema, imepokewa kutoka kwa Muhammad bin Jariri At-Tabari, msuni huyu, kwamba Ali bin Abi Talib alisema, lau si Umar kukataza mutaa asingelizini isipokuwa muovu tu. Ndugu wafuatiliaji, tuishie hapo kwa leo. Huu ulikuwa ni utangulizi, na inshallah somo lijalo tutaangalia zile haki za ndoa ya muta, inafungwa vipi, inatofautiana vipi na ndoa ya daima. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Heli Allah, Heli Allah.